It will make you stand.
Utasimama.
I don't encourage sin. I don't encourage sin.
Mishi niambie ukafanye zambi au uendelee mzambi.
I don't encourage sin. But don't allow sin to make you look like this.
Siseme muendelee mzambi. Me usipermettre zambi ikuweke ukuwe mtu wa huruma.
Uh-uh. Even if you sin, come to God.
Hata kama unafanya zambi, rudia kwa Mungu.
Amen.
God will forgive you.
Mungu
Amen.
When He has forgiven you, let His hand make you stand again.
atakurumia. Kama uko na Mungu anakurumia, permettre mkono yake kusimamishe tena.
Amen. Amen.
If God's hands have power,
Kama mkono ya Mungu, mkono ya Mungu ina uwezo, inasema
it means your hand has power.
mkono yako iko na uwezo.
Amen.
Look at it. Look at it.
Angalia mkono yako.
Paka ile mkono inakuwa bukali sana hivi.
The same hand which is using the food.
Uiangalie. Uiangalie.
Look at your hand.
Paka ile, uiangalie tu bien. Paka ile yako.
Just look at your hand.
Ba mingi wanaona sasa paka ya pastor, yako.
You think it's only for pastors, even for you, there is power in your hand.
Iko na uwezo. Aha. Aha. Ile yako ile.
This your same hand, there is power in it.
Iko na uwezo. Paka ile ya uiangalie tena. Paka ile.
Just look at your hand. Look it again.
Hii mikono hii yako iko na uwezo.
Your hands. Your hands have got power.
Amen.
Una comprendre eh?
You understand?
Amen. Shunona. Hii ile yako wewe.
So your hand.
Aha, ile yako. Mambo yaendeki ile yako mikono hii.
If the things are not going well, your same hand have got power.
Kuna uwezo. Haina paka ya pastor, ile yako.
It's not only for pastors.
Niko nasema ya nani?
Your hands as
Yangu.
Yako.
well have got power.
Yako.
Your hand.
Yako.
Your hand.
Yako. Unajama mkatikati ya barabara.
If in the middle of the road things are not going, the cars just stop, you don't know what to do.
Unaenda kama ni wapi, unashinda kia kufanya motoka inashimama. Ole uzunguluke zunguluke, unakumbuka kwa hii mikono yangu iko na uwezo.
Instead of going around, remember that there is power in my hand.
Weka mikono pa motoka.
I can light
Amen.
Waka!
Amen.
over the car.
That's right.
Oh my God.
Amen.
Kisha ingia tena.
And then go back.
Pima, inakatala kuwaka.
Try again.
Toka tena weka.
Lay your hand on the car.
Waka, ninasema waka mjina la Yesu.
Come on.
Amen.
Pima tena haiwake, rudi, hapana kuchoka.
Try to bring it out. Do not get tired.
Ndio vile Biblia inasema.
That's how the Bible says.
Amen.
Elisa alikuwa profeti wa moto.
Elisha was a prophet of fire.
Wa moto.
A prophet of fire.
Anaomba mara kwanza, anamtuma si mwende kaangalia, mwende kaangalia.
He prayed the first time. He said, go and look.
Mtumishi anaenda sema hakuna hata kimvuli.
And the servant went, there is nothing, not even a shadow.
Anarudia tena.
He go back.
Mvula, mvula.
Again, rain.
Mwende kaangalia, mwende kaangalia.
Go and see.
Mwende kaangalia, anaenda anasema hakuna hata moto, mvula shuka.
Go and see. He said, there is nothing.
Mvula shuka.
Amen. Amen.
Mvula, mvula. Paka pale mvula ilianguka.
Amen.
Until the rain came down.
Amen. Amen.
Paka pale ilianguka. Sema ule pastor ule wa Boston ule aliniambia sema hii mikono muko moto, moto ka leo utawaka.
He said that pastor from Boston said that in my hand there is power. Car today you are going to be well.
Sure, shina na mekanisha kuita hata kama nakuya bataniomba kama ni $5,000 misha na naye waka.
No mechanic. Mechanic may ask me so much money.
Waka mjina la Yesu.
Car, I will join you
Amen.
Utaingia motoka.
and join And then you begin to laugh to yourself.
Unaanza kulichekea wewe mwenyewe. Unakuwa kuleta témoignage kanisa.
And you bring the testimony to the church.
Amen.
Sikia, sikia. Kama upime, sikia masemo yangu.
If you don't try, listen to my word.
Kama upime hautaonaka.
If you don't try, you will not see anything.
Amen.
Mimi naitilize ni ku
Pima.
To try.
sisema hata imani.
Mm.
I don't think about faith.
Mimi nasema kupima tu.
I say just try.
Mambo yetu ni kama la kwanza tu kale uliombaka hakuna kitu hapo.
Our problem is just pray for the first time and there's nothing, then you give up.
Sawa.
And you say, no, it's not going to work.
Unaitana mekanisien $3,000.
You bring the mechanic and he asks you $3,000.
Unaanza kugaspiller.
And then you begin to spend money.
Kama unaendelea kwa tunaendelea kwa unafaa kwa hata desert dita huku paka na pima.
If you could continue, even for 2 hours praying, that pastor told me, in my hand there is power.
Ule pasteur aliniambia asema mumikono unachoka paka utawaka leo.
You say that my car is going to work.
Kama upime hautaona.
If you do not try, you will not see anything.
Amen. Amen.
Kama upime.
If you don't try,
Kama au
Pime.
if you don't try.
mtumishi mmoja,
A certain servant
wa ku Nigeria.
are from Nigeria.
Baba ashikwendaki kwa masomo.
He never went to school.
Biblia anasema c'est le père ya évangile ya Nigeria. Il est mort. Ashikwendaki kwa masomo.
He never went to school. He's the father of the gospel.
Kisha kuikala hivi.
He was sitting.
Pastor kuna hubiri.
The pastor was preaching.
Nasema Yesu anasema twende tufukishe mandemoni and heal the sick, raise the dead.
And he said, Jesus said, let's go and heal the sick. Anamshe wafu.
Anashikia raise the dead.
Anasikia, he heard rise the dead.
Raise the dead. Sasa ni Swahili.
Yeah. Kula.
Anamfuata pastor après. Unasema Yesu alisema parce que yeye ashikuye kusoma.
Akamwambia pastor. He said, Pastor, did you say Jesus said?
Unasema Yesu alisema.
Because he never went to school.
Anasema Yesu alisema
And the pastor said, yes. Jesus says so. Like, this, you can raise the dead.
tufufule.
He said, yes.
Anasema ushakupima, anamuuliza pastor.
Have you tried?
Pastor anasema hapana.
And the pastor said, no.
Mais Yesu alisema.
But he said, Jesus said.
C'est vrai.
And that's true.
Anabeba nkinga yake kesho.
And he took his bicycle tomorrow.
Odi.
And he went.
Est-ce que kuna mtu alikufa huko?
As the somebody died, he said, no one. And he went to another house.
Odi. Est-ce que kuna mtu alikufa huko?
Is somebody died here?
Histoire ya kweli.
And this is a true story.
Hakuna.
No one.
Odi, est-ce que kuna mtu alikufa huko?
And he went to another house.
Asema de 11 à 16 eko natafuta.
From 11 to 16, he was looking.
Anafika kunyumba, asema
And he arrived to a certain place. There is someone who died.
mtoto mwanamke alikufa jana.
There is a young lady who passed away.
Sasa mwenye kuna tafuta yule alikufa njoo nini?
Why are you looking for someone who died?
Sema pastor